Habari nyingine njema kwa wafanyakazi ni kwamba serikali kwa kuzingatia sheria zilizopo katika bajeti ya mwaka wa fedha 24/25 imerejesha utaratibu wa kuwapandisha watumishi vyeo kila baada ya miaka mitatu. Jambo hilo litasaidia watumishi kupanda vyeo kwa haraka na kwa wakati, hivyo kuongeza mishahara yao pia. Aidha, serikali imeendelea kutoa miongozo na maelekezo mbalimbali kwa waajiri katika sekta binafsi ya viwango vya kima cha chini kama tulivyozungumza, na nimesikia salamu ambazo zimeletwa hapa na wazungumzaji walionitangulia, na mimi nimeyapokea kwa niaba hayo, na nataka niwahakikishie kwamba maboresho yote hayo ni matokeo ya nia njema ya serikali kuchukua hatua za kuinua hali za wafanyakazi kote nchini. Lakini pamoja na changamoto zilizopo, kwa kutambua umuhimu wa wafanyakazi, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Mfano, katika mwaka wa fedha 22/23 yafuatayo yamefanyika: ajira mpya, ajira mbadala 26,514 zimeidhinishwa. Aidha, Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kuajiri watumishi wapya 46,000, na katika kibali hicho ajira za walimu ni 12,000 na watumishi wa afya zaidi ya 10,000. Ubadilishwaji kada, recategorization, watumishi 3,043 umefanyika. Pia fursa hii kuwaagiza waajiri wote kama nilivyosema, wa sekta ya umma na sekta binafsi kuweka mazingira wezeshi ya kuwepo kwa vyama vya wafanyakazi na kuacha tabia ya na kuacha kudhoofisha vyama hivyo ndani ya taasisi zao. Naomba niseme pia swala la afya na usalama kazini ni jukumu linalotakiwa kusimamiwa na kamishna wa kazi kupitia ofisi zake za idara ya kazi OSHA zilizopo mkoani. Ninaagiza kwenu muhakikishe mnafanya ukaguzi kwenye huduma za afya na usalama kazini katika maeneo yote ya kazi. Naomba sana, na kwa kuwa hii ofisi ya ajira iko chini ya mkuu wa mkoa, namuelekeza na muagiza kwamba pale popote ambapo pana shida ya mikataba afike haraka sana, kwa sababu hili jambo hatuwezi kukaa kila mwaka linazungumziwa. Hawa waajiri gani ambao hawaogopi kutoa mikataba ambayo ina shida? Na mara nyingi akitoa mikataba ambayo ina shida, maana yake ina shida kwa mfanyakazi, lakini na maslahi kwake. Kweli si kweli? Sasa afisa ajira mkoa ana wajibu huo, pale atakapopata malalamiko ya mikataba ya aina hii, tafadhali namwelekeza aifuatie haraka na aifanyie kazi, na pale ambapo tunaona ina migogoro kidogo na inakwama kupata utatuzi, tuipatie utatuzi haraka iwezekanavyo. Mmekumbusha katika risala yenu kuwa kauli mbiu ya mwaka 2023 ikisema mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndio kilio chetu kikubwa, na mkaonesha mwendelezo katika kauli mbiu ya mwaka huu inayosema nyongeza mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Na wahakikishie kwa serikali ni sikivu na hakuna kikwazo cha kuangalia na kutoa maslahi kwa watumishi wanaostahili, na litafanywa hivyo kwa mujibu wa jinsi taratibu zitakavyoruhusu. Nirejee kuwaomba watumishi wote wa mkoa wa Morogoro kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuweza kuusaidia mkoa huu katika kutimiza malengo yaliyowekwa. Miongoni mwa malengo hayo ni kuhakikisha kwamba Morogoro inaendelea kuwa kituo cha kilimo na uzalishaji wa chakula na mazao mbalimbali namba moja Tanzania.
Maeneo yote yanayolalamikiwa na wafanyakazi tunaiomba serikali iyafanyie kazi mapema ili kuondoa manunguniko yasiyo ya lazima. Ndugu mgeni rasmi, wafanyakazi wa mkoa wa Morogoro wakiwepo walimu, watumishi wa afya, watumishi wa kilimo, mifugo, maendeleo ya jamii, taasisi za elimu ya juu, utafiti, watumishi wa sekta binafsi na watumishi wote wa umma kwa ujumla wana kero zifuatazo. Moja, mishahara duni kwa wafanyakazi wote hasa wanaolipwa kima cha chini cha mshahara ambacho hakiendani kwa uhalisia wa gharama za maisha. Mbili, kucheleweshewa marekebisho ya mishahara kwa watumishi wa umma waliopandishwa madaraja pamoja na marupurupu yake. Kutolipwa kwa wakati malipo mbalimbali ya watumishi wa umma Wakiwepo walimu, watumishi wa sekta za afya na utafiti, zikiwepo posho za uhamisho, likizo, posho mbalimbali, zikiwepo hardship allowance kwa kuzitaja chache. Nne, kucheleweshwa kwa malipo ya mafao ya wastaafu ikiwa ni pamoja na kutoingizwa kwa wakati kwenye malipo ya pensheni ya kila mwezi, kitu kinachopelekea baadhi ya wastaafu kunyanyasika na kupoteza maisha bila kufaidi jasho lao. Wastaafu sekta binafsi kuondolewa kwenye fao la matibabu baada ya kustaafu, kitu kinachowapelekea kufa mapema kwa kushindwa kumudu gharama za matibabu baada ya kustaafu. Kikokotoo cha mafao ya kustaafu kuwapunja wastaafu na kugeuka kuwa kero kwa wastaafu badala ya faraja. Baadhi ya wawekezaji kutozingatia mazingira ya afya na usalama kwenye maeneo yao ya kazi. Baadhi ya waajiri hasa mashambani kutoa vipimo vikubwa kwa kazi vya kazi kwa malipo kidogo. Kazi zisizohitaji ujuzi maalum kufanywa na wafanyakazi wageni.